Ilifichwa na akajua ni siri.
Usimwambie mtu.
Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu.
Lale.
Japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Cop
Noni hino. Mambo ya binadamu haya. Kaka.
utaongea vidole.
Halo? Samahani lakini.
You heard?
Sasa hivi dada mmoja afunga safari kutoka Geita na kupita juu ya barabara za Magufuli hadi Dar kwa ajili ya kukutana na ndugu yetu ili aanze maisha rasmi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa kuwa alipata mawasiliano ya huyo ndugu yetu kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, watu wanahisi changa la macho. Taarifa hizi nilizipata jana usiku, nikaambiwa mwanadada huyo kahifadhiwa katika nyumba moja ya wageni Tabata. Mimi vup kufika pale, ola, nikaambiwa ametoka huku na huku, huku na huku, nimepata namba yake. Kwa hivyo leo namcheki yeye, kesho tutapiga stori na aliyesababisha aje mjini.
Hello?
Halo, mambo mambo, uko wapi sasa hivi Milta?
Eh. Poa. Nipo nyumbani.
Mimi hapa ni kaka yake Aslay naongea hapa.
Aha.
Wewe umeingia lini kutoka Geita?
Jumamosi.
Aha, umekuja na basi gani?
Kuna basi limeandikwa sijui Mohamed Trans.
Aha, huku Dar una ndugu wewe?
Ah ah.
Ila uliwasiliana na mdogo wangu eh?
Eh.
Mliongea nini
Tunaongea nini? Nana labda Aslay au?
na Aslay?
Ah, tunaongea tu nije kwamba akaniambia kwamba kuna mdogo wake atanitokea.
Aha, kwani wewe unaimba?
Ah ah.
Wewe una kipaji gani?
Hamna.
Na yeye Aslay amekwambia yuko wapi?
Eh, aliniambia kwamba ameenda sijui South.
Kwa mzee Madiba. Na mlikuwa mmeelewana kitu gani hivi?
Hamna.
Mbona unacheka sasa?
Hamna, rafiki yangu tu FB.
Aha, mlikutana Facebook mkabadilishana namba.
Eh.
Kwa hiyo we tangu uingie unaishi wapi?
Nipo tu kwa dadangu mmoja huko.
Ah, huyo ni ndugu yako au mmekutana tu mjini hapa?
Tunakutana tu.
Ah, kwa hiyo wakati huo unamsubiria Aslay akirudi kwa mzee Madiba ndo mtaonana. Hivi ni wewe ndo ulianza kumtafuta Aslay Facebook au yeye ndo alianza kukutafuta?
Da, wewe mtu maswali mengi.
Mi kaka yake.
Sasa mimi yeye alianza kunitafuta. Akiamka na maswali mengi nashindwa nijibu hivi niache hivi.
Ah, wewe ajibu yote tu, mimi si ndo ndugu yake, nitakusaidia.
Sawa, nitakujibu lakini.
Katika mawasiliano yenu uliwahi wewe kumtumia pesa au yeye kukutumia pesa?
Hata sijawahi kutumia pesa wala yeye kutumia pesa.
Okay, na makubaliano yenu wewe ukija Dar huku utaishije?
So hamna sababu, mimi niliongea naye tu nikamwambiaje huku nyumbani mimi nakaa na mama yangu, afu isitoshe yani nahitaji kufanya kazi mimi kama mimi.
Ehe.
Akasema huku da una ndugu? Nikamwambia hamna. Akaniambiaje wewe njoo.
Na wewe una uwezo wa kufanya shughuli gani?
Yoyote ile kakaangu.
Hapo ulipo una umri gani wewe?
Miaka 18.
Miaka 18. Wewe umemaliza shule wewe?
Eh, nilisha form 3 lakini nilisha form 3.
Eh? Ulitoroka shule wewe eh?
Sio kweli.
Ukweli ni upi?
Life ilizingua.
Eh?
Life ilizingua.
Ah, lakini Aslay unampenda eh?
Eh, wewe Asa sikize nikwambie.
Eh.
Asa kama kaka yake Elasoza ameuza kweli. Nashindwa kiukweli.
Kwa nini?
Nashindwa kujibu hilo swali.
Una muda gani tangu ujiunge na mtandao wa kijamii wa Facebook?
Kama miwili.
You heard?